جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu katika iman, mazungumzo ambayo tazungumza ni kuhusu habari ya undugu katika Uislamu. Bila shaka ndugu katika iman, jambo hili ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuichagua dini ya kwamba ndio dini ya haki, dini ya Kiislamu kwa ndio dini ya haki, vile vile Mwenyezi Mungu aliweka mipango na manhaj na vile vile desturi ambazo kwamba wale wafuasi wake watafuata desturi kama hizo. Na miongoni mwa desturi kama hizo ni zile haki ambazo kwamba inafaa Muislamu kumfanyia ndugu yake Muislamu. Na bila shaka undugu katika Uislamu ni moja katika haki ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika nidhamu ya dini kwamba kupatikane jambo hili la undugu. Ndugu katika iman, bila shaka umma ambao kwamba waliotangulia kabla yetu sisi, wale ambao kwamba waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watu ambao kwamba wenye sifa bora kabisa, watu ambao kwamba walikuwa wamekita katika ulimwengu wakiwa wamebeba risala kisawa sawa, na hakuna sababu nyingine ni kwamba walifuata ile mifumo ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwapatia katika maisha yao. Wakawa ni watu ndugu kitu kimoja, watu ambao walitoka katika maisha ambayo ni ya udhalilifu, lakini baada dhalika wakaonekana kwamba wao ndio watukufu katika ulimwengu na wakaweza kutawala maeneo makubwa sana ya ulimwengu. Na sababu yote hii ni baada ya imani yao waliokuwa nao, baada dhalika ule undugu ambao kwamba walioushika sawasawa kama wanavyozungumza Uislamu. Lakini la kushangaza ni kwamba leo umma wa Kiislamu umekuwa ni dhaifu kwa sababu hii peke yake. Walipokosa ule undugu wa Kiislamu na kila mmoja kuona yeye ni yeye peke yake, hataki kushirikiana na mwingine, wala hamjali mtu mwingine, wala hajali maslahi ya mwingine, basi ndiyo udhaifu ukaja ukapatikana. Hili peke yake ndio limechangia udhaifu wa umma kama huu ulipokosekana undugu katika Uislamu. Ndugu katika iman, masahaba kama hawa walipofahamu kutoka kwa Mtume mafundisho ya Uislamu na undugu wa Kiislamu, mpaka wakawa ni wenye kusema kuyahakikisha yale mambo yao na ile tabia yao waliokuwa nayo ya Uislamu na undugu wa Kiislamu, wakawa wanasema abi al-Islam, yani mmoja anasema babangu mimi ni Uislamu, la aban li siwahu, sina baba mwingine isipokuwa ni Uislamu. Idha iftakharu bilqaisi au tamimin, wakati watu wakijifakhiri kwa makabila yao, wakijifakhiri kwa zile koo zao na kadhalika, lakini wale ambao kwamba walioshikamana na dini wao wanasema kwamba sisi baba yetu ni Uislamu, wala hatuna baba isipokuwa ni huwa Uislamu. Wakati watu wao wakijifakhiri na makabila yao, lakini sisi tunajifakhiri na Uislamu. Na baada dhalika kuzungumza haya maneno, kisha ndio wakawa wayarejelea yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuihakikisha katika maisha yao. Wakati alipokumbuka yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila wakati wakisema innamal mu'minun, hakika waumini.
Hakika waumini, bila shaka hakika waumini ikhwatun, wao ni ndugu. Ya kwamba jambo la mwingine basi ni vile vile ni jambo la mtu mwingine, shida ya mtu mwingine basi ni shida yake mtu, na raha ya mtu mwingine basi ni shida yake, ni raha yake vile vile. Wakawa ni kitu kimoja, wakitambua maana ya aya hii, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum, hakika Waislamu ni ndugu, fa aslihu baina akhwaykum, na utengezeni na upambeni na uwekeni sawa ule undugu wenu wa Kiislamu, la'allakum turhamun, bila shaka mtarehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuelezea katika swala kama hili na kutupigia mfano ambao kwamba ulio hai kabisa, mfano ambayo kwamba kila mmoja atauelewa. Mtume anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa ndugu yake mu'min ni mfano wa jengo, jengo ambalo asili yake lilikuwa ni vitu viko tofauti. Utachukua mawe kando na mchanga kando na simiti kando na kila kitu kando, baada dhalika zikusanye pamoja ndio ziweze kusimamisha ukuta madhubuti ama nyumba iliyo bora kabisa. Lakini ni vitu vingi zimeshirikiana kukapatikana ujenzi kama huu ama nyumba kama hii iliyo madhubuti kabisa. Hivyo ndivyo mfano wa Waislamu. Wakati wao wakishikana kwa kitu kimoja, ndio watakuwa ni kama mfano wa nyumba ambayo kwamba si rahisi kuweza kuivunja, na ndivyo itakavyokuwa Waislamu, si rahisi kuweza kuwatawanya kwa sababu ya undugu wao wa Kiislamu. Ndugu katika imani, Anas bin Malik atuambia katika hadithi tukufu, asema qadima alaina Abdurrahman ibn Auf, asema alikuja kwetu Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni mtu wa Maka, alipohama kuja Madina, atuelezea Anas, alikuja huyu bwana, na baada dhalika wa akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akaweka undugu mtumi kati ya Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Rabi. Mtume akaja akawashikanisha watu wawili hawa, wakawa watakuwa ni ndugu katika Uislamu, wakawa ni kitu kimoja, mambo yao ni mamoja, mpaka Saad akamwambia Abdurrahman, mimi ni mtu nina mali mengi, mimi ni mtu ambaye kwamba nina nafasi mzuri, kwa hivyo nataka mali yangu nigawanye mara mbili, utukue sehemu ya mali yako ya mali yangu na nibakiwe na sehemu moja, na vile vile mimi nina wake, nimwache mke mmoja umchukue wewe, na mimi nibakie na wale ambao watakuwa wamebakia. Tena nimwache ule mke ambaye mimi ninampenda na utakayempenda wewe, nikuachie uweze kumuoa. Hii ni ule undugu ambao mtume ambao aliuweka kati yake yeye na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman akamwambia Saad, barakallahu fi malika wa barakallahu fi azwajik, Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako na Mwenyezi Mungu akubarikie vile vile wake wako. Mimi sina haja ya mali yako wala kuchukua yote katika wake zako, bali mimi nataka peke yake unionyeshe soko la hapa Madina liko wapi ili nianze kufanya biashara. Lakini hebu angalia sura ambayo mtume alivyoiweka kati ya watu wawili kama hawa, undugu ambao waliokuwa nao kiasi ya mtu ataka kugawanya mali yake kumpatia mwingine kwa sababu ya dini peke yake ambayo kwamba iliwashikanisha wakawa kiasi namna hii. Hii ni kuonyesha kwamba ni jambo muhimu sana la watu kuwa pamoja na kuishi kuwa ni ndugu, kwa sababu ndiyo nguzo. Wahala popote ikiwa kuna kutengana na kutofautiana na kuzozana, bila shaka ni rahisi kuweza kuingia shetani na ibilisi kuweza kuvuruga watu kama wale. Hata kama watu watakuwa na ibada za kisampuli gani, madamu wao hawako kitu kimoja, basi tufahamu ya kwamba watakuja kutengana na watakuja kutofautiana na watakuwa madhaifu. Bila shaka kisha hapo itakuwa wao hawana faida yote. Ndio Mtume akasema innama yaakulu adhibu ala ghanam alqasiya. Mtume atoa mfano kwamba kwa hakika mbwa mwitu siku zote humla yule ambaye kwamba mbuzi ambaye kwamba alijitenga. Kwa hivyo mtu akikaa kando na umma wa Kiislamu au na ndugu yake Muislamu, ni kwamba yeye tayari amejiweka kando na ni rahisi yeye kutukuliwa na mifumo ya kishetani na akaharibikiwa kwa sababu hakuwa pamoja na ndugu zake Waislamu. Kwa hivyo umma wa Kiislamu lazima uwe pamoja ili uweze kupata ile izi yake na utukufu wake. Ndugu katika imani, bila shaka wakati watu wanapokuwa ni ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa ni mfano wa mwili mmoja. Mtume anatuelezea katika hadithi yake tukufu, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'ir jasad bilhumma wasahar. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kusikitikiana kwao Na kuhurumiana kwao ni mfano wa kiliwili kimoja. Wakati kiliwili kimoja kikishtakia maradhi, basi na viungo vingine vyote vile vile vinashtakia kwa sababu ya kiungo kimoja kama hiko. Hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wawe namna hiyo, waweshikane, wawe kama kitu kimoja. Mmoja wao akipatikana na msiba, basi iwe ni wengine wote msiba kama ule pia umewahusu. Na vile vile ikiwa ni furaha, basi furaha ile iwe ni watu wengine wote. Kila jambo lao inakuwa ni pamoja kwa sababu ya kalimatu la ilaha illa Allah. Mmoja katika watu wa nyuma alienda katika watu wema, akamwambia aina alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya. Akamwambia wako wapi wale watu ambao kwamba walikuwa wakitoa mali yao wakati wa usiku, wakati wa mchana, tena kwa siri na kwa dhahiri, yani kuonyesha kwamba watu kama hawa wamekwisha, yani hakuna tena, wako wapi? Akamjibu akamwambia dhahabu ma'a man la yasalu an-nasa ilhafa. Hawa watu wamepita pamoja na wale watu ambao kwamba walikuwa hawaombi watu pamoja kwamba wao wana shida. Yani anazungumza, anatoa mfano wa kina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman anataka kupewa mali na ndugu yake Ansar, lakini asema mimi sina haja na mali yako, nionyeshe soko liko wapi ili aweze kufanya biashara na aweze kupata mali yake na yeye na kuendelea na maisha yake. Ndugu katika iman, hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri kabisa alielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko kwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Mtume anasema hamutaingia peponi mpaka muamini, na vile vile hamutoamini mpaka mupendane. Kisha Mtume akaja akasema, je, siwajulishi kitu ama jambo ambalo kwamba mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, toeni salamu kati yenu. Ili tupate kupendana ni kwamba watu wapeane salamu, wawe watamkuana, watajuliana hali zao, tuweze kuregesha ile nguvu ambayo kwamba iliyokuwepo wakati wa masahaba na ilipokuwepo baada ya masahaba, ili iweze kuregea kama ilivyokuwa. Lakini ikiwa itakuwa ni watu ambao tumetengana, watu ambao kwamba tunapigana vita, tunadharauliana, basi bila shaka tutakosa ile nguvu ya Uislamu na uhuwa itatoweka. Baada dhalika atakayetawala itakuwa ni udhaifu na tuonekane ni watu tusiokuwa na maana. Bila shaka jambo hili ni muhimu, ni nguzo katika Uislamu, jambo la undugu katika Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله.